Shak kwa taarifa hiyo. Na biwi la simanzi limeendelea kutanda katika kijiji cha Karirau, eneo bunge la Kangema, kaunti ya Murang'a, huku jamaa, majirani na viongozi wakikusanyika nyumbani kwa Boniface Kariuki, kijana aliyepigwa risasi wakati wa maandamano. Mama yake Susan Njeri hakuweza kufarijika huku watu wakiendelea kumiminika nyumbani kwao. Mwanahabari wetu Robert Gakure anaarifu zaidi.
Hapa ni nyumbani kwao Boniface Kariuki, kijana wa miaka 22 na ambaye kabla ya kifo chake alikuwa muuzaji wa barakoa jijini Nairobi kabla ya kupigwa risasi tarehe 17 Juni. Jamaa, marafiki na viongozi walikusanyika kumwomboleza. Walimsifu Kariuki kama kijana mtiifu ambaye alihangaika kutimiza ndoto yake ya kusaidia familia yake.
Alikuwa ananiambia, mimi ningetaka niwaeke wazazi wangu vizuri, nianze kuwajengea waweze kuishi maisha mazuri. Sasa hiyo kitu venye nilisikia tu ameaga, nilistuka sana juu niliona tu ndoto zake hakuweza kuzitimiza.
Waombolezaji walilaani matumizi ya nguvu kupita kiasi kutoka kwa maafisa wa polisi wakati wa maandamano, wakitaka haki na uwajibikaji.
We were very shocked by his death. So I think the policeman who killed this boy, and he had no weapon or anything, it's only the mask he was selling. The kind of policeman, I think he should be dealt with.
Viongozi wakiongozwa na mwakilishi wa wanawake Murang'a Betty Maina, mbunge wa Kangema Peter Kihungi na mbunge wa Maragua Mary Wamaua walitaka haki kwa Boniface, huku wakikemea maafisa wa polisi wanaotumia nguvu kupita kiasi.
Boniface was not under any threat. He just decided to pull the trigger and end the life of an innocent Kenyan. We are very much against it. We condemn.
Wastakiwe katika murder, na ikitoka hapo tunaomba serikali bado na koti iweze kucompensate family.
Tumechukua nafasi hii kukashifu hii maneno ya excessive force from our police officers, kwa sababu lazima tuwakemee na tuambie lazima wakuwe sober kwa kazi.
Kwa mujibu wa familia, Kariuki atazikwa Ijumaa juma lijalo tarehe 11 Julai nyumbani kwa wazazi wake. Robert Gakure, TV47, Murang'a.
Sasa.